Na tumerejea tena kwa mara nyingine tena kama tunavyofanya kila siku kuzungumza michezo, mimi na wewe nikiwa na wachambuzi wangu hapa ambao wao sasa wanatanabaisha kiundani zaidi kuhusiana na taarifa za kimichezo. Tunagusia mechi ambayo ilichezwa siku ya Jumapili kama sijakosea, ya Portugal dhidi ya Armenia, ambapo tumeona kwenye timu ya Portugal Cristiano Ronaldo kama captain alikuwa hayupo, lakini jezi yake uwanjani ikaonekana.
Ndio. Armenia. Ilikuwepo.
Sasa je, swali langu kwa mchambuzi, walishindwa kutambua umuhimu wa uwepo wa Cristiano Ronaldo kama captain wa Portugal?
Cristiano Ronaldo. Ndio. Na mimi kama ulivyoizungumzia ilinishangaza sana kwa sababu kwanza tuanzie nyuma kidogo. Timu ya taifa ya Portugal hapo juzi dhidi ya vijana wa Jamhuri ya Czech ya Iceland,
Iceland.
kapteni wao CR7 almaarufu Cristiano Ronaldo alipata kadi nyekundu kwa dakika ya 61 kwa kumpiga akionekana kwenye VAR kumpiga kiwiko Ocean nani beki wa Iceland, ambapo mwanzoni alipewa kadi ya njano, lakini VAR ikamuita mwamuzi na kuweza kuangalia, ikamwamuru aweze kutoa kadi nyekundu ya moja kwa moja, hivyo ikapelekea Cristiano Ronaldo kuondosha katika mchezo huo.
Sawa. Sawa. Sahihi.
Lakini pia taarifa zikaja zikatoka kesho yake kwamba Cristiano Ronaldo ameondoka kwenye kambi ya timu ya taifa ya Portugal na kuelekea nyumbani kwao Portugal kule. Lakini cha kushangaza juzi hapa Jumapili ilipigwa game ya Armenia dhidi ya Portugal. Lakini cha kushangaza jezi ya Cristiano Ronaldo ilikuwepo uwanjani na ilivaliwa na mchezaji ambaye anachezea klabu ya Club Brugge ya pale Ubelgiji.
Sawa.
Maswali mengi yamezuka mitandaoni na kujiuliza kwa nini, labda kwa watu wengi ambao wanapenda kujiuliza maswali mengi, wale hasa mafans wa Cristiano Ronaldo, wale wa fans pia wa timu ya taifa ya Ureno, kwa nini ile jezi ilivaliwa ili hali El Capitano mwenyewe GOT wa Portugal hakuwepo uwanjani kwa sababu ya adhabu ya kadi nyekundu.
Hayupo.
Watu wengi wamejiuliza maswali mengi, lakini mimi maswali pia natamani kuja kujua nini timu ya taifa ya Portugal au viongozi wa shirikisho la mpira pale Portugal inabidi watoe majibu ya kutosha, kwa sababu ile inatoa tafsiri nyingi.
Kwa jicho lako wewe kama mchambuzi,
Yani ile inatoa tafsiri nyingi kwamba
kuvaliwa kwa ile jezi haikupaswa kufanyika vile au vipi?
mimi kwangu binafsi haikutakiwa kufanyika vile, kwa sababu Cristiano Ronaldo ana heshima yake, ndo GOT wa Portugal na ni icon kubwa kwa vijana wengi wa soka pale Portugal, na pia amefanya mengi si kwa Portugal tu, ni duniani kote na anafahamika sana.
Okay.
Sasa kitendo cha yeye kutokuwepo uwanjani na jezi yake kuonekana na timu ikafanya vizuri zaidi kuliko yeye kipindi yupo, unaona timu kama vile inashindwa kufa.
Okay.
Je, kuna kujiuliza wanamaanisha kwamba ni ujumbe unatumwa kwa Cristiano Ronaldo kwamba
Hata kama hayupo jambo linaweza kufanyika.
likafanyika, lakini ile ni kuvunjia heshima. Mimi binafsi naona kama, kwa sababu kivyovyote vile nikitolea mfano Diogo Jota pale Liverpool, jezi yake imestafishwa mpaka pale timu itakapoonaga siku moja kwamba mchezaji mwingine anaweza akavaa, lakini kwa sasa haiwezi ikatumika kwa mchezaji yoyote yule, hajaisha na kiwango kiasi gani.
Kavaa.
Sasa vile vile kwa heshima zote, hata nikichukulia pale wa Argentina. Argentina ukiangalia jezi namba 10 imevaliwa na Maradona, baadaye akaja kufuata Lionel Messi mpaka sasa hivi. Endapo Lionel Messi akasema kwamba nimestaafu, nimetundika daruga pale Argentina, ile jezi itatunzwa, haitavaliwa na mtu yoyote mpaka pale watakapoona, au yeye mwenyewe kwa heshima yake anaweza kusema kwamba kijana fulani anaweza akaivaa, mchezaji fulani.
Sawa. Sahihi.
Lakini kitendo cha Portugal kimezua maswali mengi sana kwa kumvunjia heshima. Mimi kwangu naona wamemvunjia heshima Cristiano Ronaldo kwa kumvalisha yule mchezaji ile jezi ambapo hajafikia hata nusu ya mafanikio aliyonayo Cristiano Ronaldo ndani ya uwanja, ambapo Cristiano Ronaldo ameisaidia timu yake ya Portugal mara nyingi sana kuivusha katika nyakati ngumu, na ndio kapteni wa muda wote na bora kwa kutokea katika taifa la Portugal.
Lakini mimi nadhani kwangu mimi kwa jicho la kisoka naona hamna shida yoyote kama alivaa akaperform vizuri na timu kapata ushindi wa mabao 9-1.
Na sidhani kama wamewahi kupata huu ushindi Cristiano Ronaldo akiwa kwenye pitch.
Nikwambia kitu kimoja, mchambuzi, mtangazaji, siku zote huwezi ukambebesha sisimizi gudulia la kidonge. Haiwezekani. Lazima atamka nalo tu.
Kwa hiyo alibebeshwa mzigo mkubwa.
Alibebeshwa mzigo. Sijui meneja wa mavazi au wajezi wa timu ya taifa ya Portugal waliwaza nini au benchi la ufundi liliwaza nini? Kwa sababu Cristiano Ronaldo ni Cristiano Ronaldo tu. Kwa sababu hat-trick ya hizo juzi ilitokea hat-trick mbili, lakini Cristiano Ronaldo ana hat-trick karibia 4 ya juu ya timu ya taifa ya Portugal. Na anaibeba siku zote, ni yeye anavusha mara nyingi timu ya taifa mabegani mwake. Nikirejea mechi ya dhidi ya Spain, game ya mwisho kupiga free kick ile, nadhani duniani kote hawezi wakaisahau wale wadau wa michezo. Alipiga, ilikuwa dakika ya 90 na kitu. Spain ina goli 3 huku Portugal ina goli 2, na zote Portugal nani alikuwa ameshatupia ni Cristiano Ronaldo. Imebaki free kick moja against nani Ramos ambao alicheza naye kipindi hicho alicheza naye Real Madrid, wakina wale wakina Iniesta, wakina nani wote walikuwepo uwanjani. De Gea alikuwa golini. Akapiga free kick moja tu ambayo iliweza kuweza kusawazisha na matokeo na Portugal ikavuka.
Sasa kwa kumalizia, kwa hiyo wewe unasema kwamba kuvalishwa jezi kwa mchezaji wa Club Brugge kwamba sio sahihi.
Yeah. Sio sahihi.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji amesema kwamba sio sahihi kuvalishwa jezi ambayo ni ya captain ambaye amefanya makubwa kwenye timu ya Portugal, lakini hata ukitazama huko alipo kwa Waarabu kwenye timu ambazo anachezea anafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tuliache hivyo, tuone mambo yatakuwaje hapo mbeleni. Mimi ni Andrew Nehemia, mwana mchezo wako siku ya leo. Nilikuwa na Alois Elias kuweza kuzungumza naye machache juu ya taarifa hii inayomhusu Cristiano Ronaldo. Asante, wakati mwingine.